Naam, tunaendelea na karibu sana kwenye Shajara tukiwa tunazungumza kuhusiana na kutamatika kwa wiki ya sheria, maadhimisho ya siku ya sheria. Wiki ya sheria nchini huadhimishwa kila mwaka na huanza rasmi kwa shughuli za kimahakama kwa mwaka husika. Maadhimisho haya yalianza tarehe 23 Januari. Kauli mbiu wiki ya sheria na siku ya sheria kwa mwaka huu, zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Na hapa tutazungumza na James Marenga, kiongozi wa kanda ya Mzizima wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS ama Tanzania Bara. Marenga, karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Habari za TLS?
TLS ni kwema kwa kweli. Sisi kama ulivyosema chama cha wanasheria wa Tanganyika. Tanganyika unajua ndio ilikuwa nchi ya kwanza kabla ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar kuwa Tanzania. Kwa hiyo sheria hii ni katika vyama ambavyo bado vina retain majina ya Tanganyika na chama chetu ni kimoja wapo.
Naam, kabisa kabisa.
Chama cha wanasheria.
Tuzungumze haya sasa ya kutamatika kwa wiki ya sheria. Leo ndio kilele.
Ndio.
Tumekuwa na wiki hii tangu tarehe 23 Januari. Mengi yamefanyika, lakini kwa ujumla unatathmini vipi wiki hii ya mwaka huu na hasa kauli mbiu pia ambayo inaongoza maadhimisho haya kwamba zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao.
Mtandao, sawa kabisa. Nashukuru sana kwa nafasi hii kwanza hapa Azam. Mmekuwa ni kiungo kwa kweli kwenye masuala ya mawasiliano, na sisi kama wanasheria, kama mawakili tumepata huduma hii na sisi tunakuja kutoa elimu hii kwenye jamii. Wiki hii kama ulivyosema ni wiki ya wiki ya sheria, na actually mahakama huwa inakwenda kwenye likizo kwenye tarehe 15 hivi Disemba au namna fulani. Kwa hiyo maafisa wa mahakama akiwemo majaji pamoja na mahakimu baadhi pamoja na hata sisi mawakili, kwa sababu sisi ni mawakili wa mahakama kuu na sisi tunakwenda likizo vile vile, na baadaye mahakama inakuja sasa inarudi kwenye shughuli zake za kawaida. Na kiutamaduni tarehe 1 ilipaswa kuwa jana, iliahirishwa kidogo. Kiutamaduni tarehe 1 ndio inarudi rasmi. Sasa leo sasa ndio siku ambayo sasa tunasema mwaka wa mahakama unafunguliwa rasmi. Na kabla ya kufunguliwa mwaka wa mahakama kama ulivyosema, kunakuwa na wiki moja kabla ambayo mahakama sasa imejitoa kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi kuhusiana na huduma za kimahakama, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba. Huduma za kimahakama ni haki ya kikatiba kwa wananchi wote. Ili mahakama kwa mujibu wa katiba ndio imepewa mamlaka ya kutoa haki. Waingereza wanasema dispensation of justice. Yenyewe ndio imepewa ile mamlaka kwamba inaweza kusema huyu ni mkosaji na huyu si mkosaji, huyu ana haki, huyu ana haki. Hakuna chombo kingine kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kina mamlaka hayo. Kwa hiyo ni mahakama pekee. Kwa hiyo nimekuja hapa kama ulivyosema, mimi natoka chama cha wanasheria, sisi ni maafisa wa mahakama vile vile, na ndio maana tunashiriki katika wiki hii. Kwa wiki hii yote imekuwa na shughuli mbalimbali, na shughuli ambayo imekuwa ni kubwa kabisa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na huduma za kimahakama. Na kama ulivyosema, kauli mbiu ya mwaka huu mapinduzi ya viwanda pamoja na safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao, maana yake ni kwamba mahakama inataka kuwa digital. Nimesema Kiswahili chake nini? Ni kuwa kwenye mtandao, mahakama mtandao ndio hiyo digital, kwa maana kwamba kupunguza masuala ya makaratasi na vitu vingine kama hivyo. Kumekuwa na huo, kwa sababu mahakama kweli inakwenda na makaratasi mengi sana kwa sababu ya zile nyaraka ambazo zinapaswa kupelekwa mahakamani, lakini vile vile vielelezo mbalimbali, kwa sababu mahakama inapelekwa na vielelezo vile vile. Kwa unapopeleka shauri lako lazima uwe na kielelezo upeleke pale kwamba unataka kumshtaki fulani kwa sababu umedhulumiana naye katika mkataba fulani, lazima upeleke mkataba pale na kadhalika na kadhalika. Sasa mahakama inakwenda kwenye mtandao. Kwamba sasa mashauri yatakuwa yanapelekwa kwa mfumo wa kielektroniki. Tunapeleka mfumo wa kielektroniki mashauri yote ambayo sasa tunasajili kielektroniki. Sasa hatupeleki, kutakuwa haya makaratasi yatakuja kufuata baadaye, na baadaye bila shaka yataondoka kabisa. Tutakuwa tunapeleka tu kielektroniki, baadaye wale wanapokea na wanasajili zile kesi. Lakini vile vile hata uendeshaji wa mashauri sasa unakwenda kile. Leo kutakuwa na mfano hapa Dar es Salaam, kwa mfano kwa kanda ya Dar es Salaam leo kutakuwa na usikilizaji wa kesi ya kimtandao kabisa, moja kwa moja. Wananchi wataona namna ambavyo kesi inaendeshwa kimtandao, watasikiliza ambapo, kwa hiyo sio lazima sasa wananchi wafike hata mahakamani.
Na unakumbuka kipindi cha corona kimekuwa na hiyo mwamko mkubwa sana. Sio lazima mtu afike mahakamani kwa ana kwa ana na jaji au hakimu. Unaweza kukaa nyumbani kwako kwa mfano, ukapeleka shauri lako likasikilizwa na ukasikia yale yanayozungumzwa kule na kadhalika na kadhalika. Hata mawakili sasa tunaweza kukaa katika ofisi zetu tukasimamia mashauri au tukawakilisha wateja wetu kupitia kutoka kwenye ofisi zetu moja kwa moja kwa sababu ya mtandao. Kwa mfano hata kwenye magereza umeona kwa kipindi cha corona hasa mwaka uliopita wale ambao ni watuhumiwa ambao walikuwa kule ndani au wale ambao walikuwa tayari wafungwa ambao wana kesi zao za rufaa wamekuwa wakisikilizwa kutokea kwenye magereza yao moja kwa moja, na mashauri yao yanasikilizwa na maamuzi yamekuwa yakitolewa kupitia kwenye. Sasa hiyo ndo mapinduzi yenyewe ya kwenda kwenye mtandao. Sasa changamoto ziko mbalimbali, tutalabda tutazungumza baadaye, lakini kwa sababu masuala haya lazima yawe Waingereza sema sophisticated, yani lazima iwe, yani lazima iende iwe rahisi. Na kwa sababu mfumo huu unakwenda sasa, maana utakwenda mpaka kule ndani kabisa kwenye vijiji, sehemu zingine kule Tanzania na sehemu zingine, kwa sababu lazima kuboresha sasa hiyo mifumo ili shahidi sio lazima atoke, anayetakiwa kuja Dar es Salaam sio lazima asafiri kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Anaweza kutoa ushahidi wake akiwa kule kule Mwanza, kupunguza gharama za kusafiri na mambo mengine kama hayo na vitu kama hivyo. Anaweza kutoa ushahidi wake pale na ukasikilizwa, kwa sababu utakuwa ni bayana. Unasikilizwa. Kwa mfano watu wengine wako nje ya nchi, kwa mfano anapaswa kuja hapa, ana shauri ambalo linamuhusu, yuko nje ya nchi, bado anaweza kusikilizwa kwa njia ya mtandao, akatoa ushahidi wake na hatimaye mahakimu au majaji wakatoa hukumu dhidi ya kesi zao. Ndio.
Maadhimisho haya leo ikiwa ni kilele, nini ambacho TLS mnajivunia hasa kufikia, na ukiangalia pia kwa upande wa elimu ya masuala ya sheria kwa jamii?
Asante sana. TLS tunaundwa na sura ya 341 inayounda chama chetu cha mawakili, na moja ya majukumu ambayo tunapewa kwa mujibu wa sheria hii ni kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba masuala ya kisheria yanafahamika, kusaidia serikali katika mifumo ya kisheria inakwenda sawa sawa. Kama kuna sheria mbalimbali, mabadiliko ya sheria, tunahusika sana katika kutoa maoni, kutoa mapendekezo. Sasa katika wiki hii tunachojivunia kama chama cha wanasheria ni kazi yetu ambayo tumeifanya, na hasa kazi ya kuelimisha wananchi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Tumekuwa na banda letu pale Kisutu kwa sisi kwa ukanda wa Dar es Salaam, tumekuwa tukitoa msaada wa sheria. Wananchi wamekuja pale wenye mashauri mbalimbali. Unajua kuna maswali, kuna mambo ambayo wananchi kawaida wanakuwa na migogoro ambayo wakifikiri labda hili shauri lazima liende mahakamani.
Ndio.
Lakini kumbe kuna mashauri mengine ambayo yanahitaji kupata ushauri kwa maana ya kuelekezwa. Bwana, wewe mkataba wako ulikuwa umepaswa kuwa namna hii, uliingia mkataba na huyu, lakini alipaswa kukuelekeza namna hii, 1 2 3, na sheria ndio inataka iwe hivyo. Wanamalizana. Kwa hiyo tumewapatia elimu katika maeneo mbalimbali, lakini kuna wengine ambao walikuwa na kesi zao ambazo walikuwa hawajazipeleka hata mahakamani, hawajui wapi pa kuanzia. Masuala ya mirathi kwa mfano ni changamoto kubwa sana. Kwa hapa Dar es Salaam, kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, kuna mahakama maalum sasa imetengenezwa ambayo iko maeneo ya Temeke, ambayo inashughulikia masuala mawili tu, masuala ya mirathi pamoja na masuala ya familia, masuala ya ndoa na changamoto kama hizo. Unaona, kwa sababu mashauri haya yamekuwa nayo ni mengi sana, hasa ya mirathi. Kwa hiyo wananchi wamekuja pale hawaelewi taratibu, ndugu yao amefariki kwa mfano, au baba au mama, kuna wengine wanabaki wanaweweseka, na kuna ufahamu tena nani wa Afrika tulivyo. Wengine wana zile familia ambazo zinakuwa na zaidi ya mke mmoja au wawili au na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna haya mambo Waingereza wanasema extended family. Kwa hiyo kuna changamoto, nani anapaswa kurithi nini, wapi na vitu vingine kama hivyo. Kumekuwa na mgogoro mkubwa sana hiyo. Wanafamilia wamekuwa wakigombana sana. Zile taratibu za kimirathi wengi walikuwa wakizifahamu, kwa sababu mtu anafikiri baba yake amekufa au mama yake, ni haki yangu tu ya kurithi na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna taratibu za kufuata za kisheria. Sasa ni haya mashauri mengi ambayo tumewashauri katika kipindi hiki ambacho tumekuwa katika ile wiki, katika ile sheria, pamoja na mambo mengine kadha wa kadha, lakini vile vile kutoa machapisho mbalimbali, kwa sababu chama cha wanasheria vile vile kinaandaa machapisho mbalimbali kwa ajili ya wananchi wanaohusiana na sheria, na tunaweka katika lugha rahisi ili wananchi waweze kusoma na kufahamu na kuelekezwa nini cha kufanya ili haki yao isiweze kupotea.
Naam, asante sana. Tunazungumza hapa na James Marenga, kiongozi wa kanda ya Mzizima katika chama cha wanasheria Tanganyika TLS, katika kilele hiki cha maadhimisho ya wiki ya sheria, maadhimisho ya siku ya sheria ni leo, lakini kauli mbiu zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Na huyu ni James Marenga, tuko naye hapa bado James, umetaja hapo vitu ambavyo vimekuwa vikiwapa shida sana watu kwenye masuala ya sheria, masuala ya mirathi, kwenye hizi familia hizi kuna migogoro ya ardhi, masuala ya talaka na kuna pia mashauri mengi sana ya jinai ambayo kuna watu ambao wanapata changamoto ya kupata haki yao mahakamani kwa sababu ya kuwa na shida ya kupata msaada wa kisheria. Na hii ukiangalia sana sana kwa watu ambao wanaishi vijijini huko na wapi, na unakuta kuna wengine kutokana tu hajapata msaada wa kisheria, wakati mwingine unakuta yuko gerezani ama yuko mahabusu kwa muda mrefu. Tunaadhimisha siku ya sheria, lakini kama wanasheria wa Tanganyika mnalo jukumu hilo pia la kuisaidia jamii kwenye masuala ya kisheria. Nini ambacho mpaka sasa mnaweza mkawa mnajivunia na mnatazamia nini katika mambo haya?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza Tanzania sasa tuna sheria ya msaada wa sheria inaitwa sheria ya msaada wa sheria na ambayo imetungwa na Bunge, na hicho ndio kitu kizuri sana kwa sababu kabla ya hapo kama katiba ilikuwa imetoa tu haki fulani za kusaidiwa kisheria sawa, kwa watu ambao walikuwa wanapata wanaingia kwenye mgogoro na sheria hasa kwenye masuala ya jinai. Kwa mfano ni haki kabisa ya mtu aliyeingia kwenye mgogoro wa kesi kwa mfano ya mauaji kuwakilishwa, yani kuwa na mwakilishi, kuwa na mwanasheria. Na sisi kama chama cha wanasheria na kama sisi wanasheria hapa Tanzania tuna wajibu wa kuwasaidia watu katika kundi hilo. Yani kazi moja ambayo tunayopewa ambayo tunaifanya, of course malipo yake ni kidogo, lakini kwa sababu ya utaratibu, lakini kumwakilisha mtu mwenye kesi kwa mfano ya mauaji ambaye hana wakili, ile ni kwa sababu yule hawezi kujitetea yeye mwenyewe kwenye shauri kama ile. Kwa hiyo tunapewa kesi kama zile ili kuhakikisha kwamba kama kuna kweli alifanya kile kitu au labda alisigiziwa, sawa, mahakama iweze kutoa haki inayostahiki. Kwa hiyo hii ni swala la kwanza ambalo kama chama cha wanasheria tunalifanya na imekuwa ni wajibu wetu miaka yote toka chama hiki kimeundwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunapewa kwenye lugha ya Kimombo tunaziita doc brief, tunapewa hizo kesi mbalimbali tunapewa. Kwa hiyo mikoani kote kule kuliko na wanasheria, Mahakama Kuu inapokuwa imekwenda au mahakama ya rufani imekuwa imekwenda kwenye mashauri ya kwa mfano kesi za mauaji, utakuta ndani kuna mawakili ambao wanapangiwa na chama cha wanasheria kupitia kwa wasajili wa mahakama kuu na kadhalika. Kwa hiyo tuna muungano kati ya mahakama kuu na wasajili na chama cha wanasheria. Kwa hiyo tunapewa zile kesi. Lakini sasa upande mwingine sasa kwa unasema habari ya vijijini, chama cha wanasheria kama nisema kimezunguka Tanzania nzima sasa. Na kule kwenye ofisi zetu za mikoani kuna siku ambazo mawakili ambao walio katika mikoa kule kupitia katika umoja wao wanakwenda kutoa msaada wa sheria, na kuna wananchi wanafahamu ratiba za kutoa msaada wa sheria katika ofisi zile za mawakili na wanakwenda kwa ajili ya kupata msaada wa sheria. Lakini sisi chama cha wanasheria tunafanya kazi na taasisi zingine mbalimbali. Kwa mfano kituo cha haki za binadamu, chama cha wanasheria wanawake kwa mfano, na taasisi zingine mbalimbali. Na kuna taasisi, kuna hao ambao wanaitwa wasaidizi wa kisheria paralegals, ambao nao kwa njia moja au nyingine tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunafanya usaidizi huo wa kutoa msaada wa sheria katika maeneo mbalimbali huko. Wananchi wengi wanafika katika ofisi zetu, lakini vile vile kama ofisi zetu haziko katika maeneo, kwa mfano labda kwenye wilaya, tunawaelekeza waende kwenye ofisi za wasaidizi wa kisheria ambazo na zenyewe zimetapakaa katika sehemu mbalimbali huku nchini, ili kila mwananchi ambaye ana mgogoro na sheria mahali fulani aweze kupata uelewa na nini cha kufanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunajibu, na sisi kama chama cha wanasheria tumeshiriki katika hata utungwaji wa hii sheria ya msaada wa sheria ya hapa Tanzania. Ndio.
Naam.
Kama TLS, zipo sheria nyingi hapa nchini na mmekuwa pia na mijadala na kuzitazamia. Ni zipi pengine hasa ambazo mnaona zinahitaji kufanyiwa marekebisho?
Ndugu mtangazaji, sheria ya, na asante sana kwa swali zuri sana. Tumekuwa na mradi kupitia hivi karibuni chama cha wanasheria ambapo tumekuwa tukiangalia sheria mbalimbali na mradi huo unaendelea kukamilika au bado uko katika kukamilika, kwa sababu tumekusanya makundi mbalimbali. Tumekuwa tukiyakusanya na imekuwa ikifanyika katika kule Dodoma, makao makuu ya nchi, makundi mbalimbali, waandishi wa habari, watu wa biashara, wanasiasa. Tumekuwa tukikusanya hayo makundi kupata mawazo katika sheria zinazohusu katika makundi haya. Watu wa madini, watu wa maliasili, tumekutana na kundi la wafugaji, sawa, na makundi mbalimbali, na tumechukua maeneo mbalimbali katika sheria zinazohusu haya makundi. Kwa mfano waandishi wa habari, tunajua kuna changamoto sana kwenye sheria ile ya huduma za habari, the Media Services Act, maeneo fulani fulani kumekuwa na changamoto. Sheria ya makosa ya mtandaoni kwa mfano, the cyber crime, Imekuwa na changamoto kadha wa kadha, lakini na sheria kadha. Huu ni upande wa waandishi wa habari kwa mfano, nachukulia mfano na tayari kumetengeneza maoni kupitia kwenye kundi la waandishi. Tumewakutanisha waandishi tena wakongwe pamoja na wahariri pale Dodoma, wametoa mawazo yao kutokana na changamoto ambazo wanazipata kutokana na mujibu wa sheria. Unaona, kwa mfano kuna ufungaji wa vyombo vya habari, mamlaka ya waziri na vitu vingine kama hivyo. Yote tumeangalia katika mapendekezo na tayari mapendekezo yao yameandaliwa. Yameandaliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia alikubali kabisa kwamba bana, sasa chama cha wanasheria walikutana na rais wetu kule Dodoma kwamba ni mkafanye kazi hii kwa sababu ni wajibu wenu wa kisheria, mkafanye kazi hii na nyinyi ni wataalamu, mkalete haya mawazo kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo tumeshakusanya kutoka kwa wafanyabiashara, kwa watu wa biashara, watu wa madini, wanasiasa, hata sheria ile ya Political Parties Act, ile sheria ya vyama vya siasa, nayo kuna changamoto zimetokea mle ndani. Tayari tumepeleka mawazo ya mabadiliko mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ya sheria kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kazi ambayo chama cha wanasheria kimefanya mwishoni mwa mwaka jana na mwaka huu of course, na inaendelea na maboresho yanaendelea. Tayari tutapeleka sasa ile taarifa rasmi kwa Mheshimiwa Rais ili sasa aone pamoja kupitia vyombo vyake vingine mbalimbali kama the law reform, tunafahamu kuna taasisi kama hiyo ambayo inashughulika mabadiliko ya sheria ili kuona zile changamoto ambazo zinaweza zikabadilishwa kutokana na kile ambacho wadau husika katika eneo husika wamekuwa wakilalamikia.
Marenga, naona umekuja na hotuba. Leo utaenda kuhutubia bila shaka.
Mimi kama kiongozi wa chama cha wanasheria kanda ya Dar es Salaam nitapata nafasi katika, kwa sababu maadhimisho yanafanyika kitaifa mkoani Dodoma.
Ndio.
Kwa Dar es Salaam tunafanya katika ukanda huu wa Dar es Salaam. Na hapa kuna jaji mfawidhi ambaye anasimamia ukanda huu. Kwa utakuwa na maadhimisho yanafanyika pale Kisutu.
Ndio.
Yataanza mapema nafikiri saa 2 za asubuhi hii. Kwa kutakuwa na mambo mbalimbali, lakini moja wapo ni kutoa sasa.
Kwa muhtasari mambo gani
mambo ambayo tunakwenda kuyazungumzia, kwa sababu sisi kama chama cha wanasheria tunakuwa na mambo ambayo yako pamoja ambayo tunayaangalia ambayo yanatugusa. Kwa mfano tutazungumzia masuala yanayohusiana na umuhimu wa kuheshimu utawala wa sheria, lakini hatutaacha kuzungumzia habari ya masuala ya artificial intelligence kwenye sheria. Kwa maana artificial intelligence kwa sasa unajua kama nilivyosema mambo yamekuwa advanced sasa, teknolojia imekuwa
tukamtumie maroboti mahakamani.
Bila shaka huko tunakokwenda, bila shaka huko tunakokwenda, kwa sababu unajua nini, huwezi kupata na teknolojia kama wenzetu wame advance kama na hii na kwa sababu itakuwa imekuwa fed taarifa vizuri kwamba haki na ikizungumza kwamba kwa sababu watakuwa wanatumia vifungu vya sheria haya madude ma system haya ambayo yametengenezwa yatakuwa yanatumia vifungu vya sheria. Hakuna kukwepa kwepa, hakuna kuchengesha. Kama ni kwa mujibu wa kifungu fulani cha sheria na hiki ukuweza kukifikia na swala hili ukuweza kulitimiza, maana yake wewe kama ni kitu fulani unazungumzia, kama ni mkataba fulani, kama uliuvunja uliuvunja kweli kweli. Unaona bwana? Kwa hiyo tutafika huko mbali, of course itachukua labda muda kwa sababu ya teknolojia na nini, lakini tunaelekea huko. Kwa hiyo lazima tujiandae.
Watu wasije wakapoteza vibarua vyao lakini.
Haya mambo yatakuwa yanaongozwa vile vile na wataalamu kwa sababu unajua unapozungumza habari hata nyinyi hapa mkiwa nini Azam TV is a digitalized TV, lakini bado mpo hivi vyombo pamoja kama digitalized, lakini haviwezi kusema sasa mtaanza kuleta robot sasa hapa aanze kukaa hapa ataanza kuhoji na nani, labda itafika huko, lakini lazima kuwepo na human resources mahali fulani ambayo itakuwa ikiongoza haya mfumo yote. Kwa hiyo sio kwamba hata kwenda shuleni kusoma, lazima usome ili uweze kufeed information ile program ili iweze kufanya nini, ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo tunakwenda utaangalia haya, utaangalia kama nilivyosema umuhimu wa kuheshimu sheria na utawala wa sheria, ili swala la msingi sana. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kufanikiwa bila kuwa na kuheshimu utawala wa sheria. Bila kuheshimu utawala wa sheria hakuna kitu kitakachofanyika hapa nchini. Hakuna kimsingi. Kwa hiyo tutaangalia hayo. Uharakishaji wa utoaji wa maamuzi, na hii ni swala la msingi sana. Kwa sababu sisi kama mawakili na maafisa wa mahakama tunawiwa kuhakikisha kwamba maamuzi mahakamani yanatoka kwa haraka, niweze kufika kwenye kesi kama mimi namwakilisha mteja wangu, nifike kwenye shauri kila wakati linapokuwa limepangwa bila kutoroka, bila kuchelewa. Sawa?
Ndio.
Ili watoa maamuzi ambao ni majaji na mahakimu waweze kutoa maamuzi kwa wakati. Ndio maana sasa wanasema kuna swala la speed tracking, yani kuhakikisha mashauri yanakwenda haraka. Ndio kama nilivyosema wameanza mpaka hata mahakama rasmi, mahakama jumuishi kama hii ya Temeke ambayo ni masuala ya mirathi pamoja na masuala ya ndoa na mengine kama hayo, mambo ya familia.
Kuhakikisha kwamba inakwenda haraka, ndio inasema speed tracking. Mahakama inataka ifanye haraka kutoa maamuzi ili haki ya mtu isicheleweshwe. Waongeza sasa justice delayed Denied, si ndio bana?
Justice denied.
Kwa hiyo ikichelewesha imekuwa denied. Mtu akiwa anapakiwa kupata haki yake leo, sawa, akisubiri kesho, wewe kafa hapa leo au kesho Akakosa haki yake.
akakosa haki yake.
Msaada wa kisheria ni sehemu ambayo ni priority yetu kubwa sana, nitazungumzia katika hotuba vile vile, lakini uimarishaji wa uwezo wa wataalamu, competence, hili ni swala la msingi sana, kuwajengea competence hasa wale mawakili ambao wanatoka sasa mavyuoni wanakuja kwenye makazi, sawa, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa competence. Ukisikiza kwa mfano mjadala unaoendelea sasa hivi kwenye shauri ambalo liko mahakamani la Mheshimiwa Mbowe na wengine, utasikia mmekuwa mkiangalia kwenye mitandao, Unaona yale mahojiano, zile cross examinations, namna ambavyo yanakwenda, yanahitaji ule utaalamu mzuri sana ili kila mtu aone haki yake imetendeka.
Ndio.
Kwa hiyo tutalisisitiza sana. Lakini masuala mengine hatutakwepa kuzungumzia masuala ya uviko 19 kwa sababu bado unaishi na bado ipo. Sawa, namna gani tunaweza tukapambana katika kipindi hiki ambacho kwa kweli dunia imeingia kwenye changamoto. Unaona, na imetulazimisha hiyo uviko 19, na sasa imekwenda kwenye mabadiliko tena, sasa imekuja kirusi gani na kingine na kingine, kufanya dunia ikimbie mbio. Watu watafute namna mbadala za kuwezesha kuwasiliana na kuhakikisha mambo yanakamilika. Kwa hiyo haya ni mambo baadhi ambayo tutazungumzia hapo.
Na kila la heri, kila la heri. Asante sana pia kwa kuja na nawatakia pia maadhimisho mema.
Tunashukuru sana na mimi nitoe shukrani sana kwa Azam na nyinyi waongozaji katika kipindi chenu hichi, na tutaendelea kushirikiana katika
Naam, asante sana. Ni James Marenga, kiongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kanda ya Mzizima, tukizungumza naye hapa kuhusiana na kutamatika kwa wiki ya sheria, maadhimisho ya siku ya sheria ikiwa ni leo na kitaifa anafanyika kule Dodoma. Ni rasmi akitarajiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Goodluck nikiwa na Hilda. Tunaendelea baada ya mapumziko mafupi, tutarejea.